Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Baada, ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibuni maswali yenu kwa kadiri tunafahamu kutokana na maelekezo ya wanavyuoni. Na swali la kwanza linasema, niliambiwa niende hospitali nikakae na mgonjwa kutokana na walivyonikasirisha, ndio nikaapa siendi, wakanishikilia, nikaapa tena kuwa siendi, kisha baadaye nikaenda. Je, natakiwa nilipe fidia gani kutokana na kiapo nilichoapa kuwa sifanyi kitu kisha nikaapa? Maana sasa hivi niko hospitali na mgonjwa, na kama natakiwa kufunga na kama siwezi kufunga, je, naweza kufidia kwa njia nyingine, njia gani nyingine baada ya kufunga kama siwezi? Jawabu ni kama inavyofuata. Wallahu bitawfiq, walillahi wabillahi tawfiq. Kwanza watu wengi wanafanya makosa. Sasa na sipendi na wewe kufanya makosa. Watu wengi wanapotokea kama hivi wakaapa kitu kwamba watafanya halafu wasifanye, au wakaapa hawafanyi halafu wakafanya. Wanapotaka kulipa kafara, na hii sio fidia, ni kafara, basi moja kwa moja kwanza wanakimbilia kufunga, na kufunga ni kitu cha mwisho. Kuna mambo matatu ya mwanzo ndiyo ambayo kwamba mtu kapewa khiari katika matatu hayo afanye lolote analotaka, lakini ikiwa matatu hayo hakuweza kuyafanya, ndiyo atakuja katika hili la nne, ndio la kufunga. Kwa hivyo kufunga ni jambo la mwisho, usiweke hesabuni kwanza. Kufunga ni mwisho. Kwanza kuna mambo matatu yatangulia, ndio hayo kwanza. Ikiwa hayawezekani, huwezi hayo matatu, ndio utakuja kufanya hili la nne. Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Maida aya 89, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtum al-ayman. Mwenyezi Mungu hakuchukuini kwa viapo vya upuuzi. Na viapo vya upuuzi wana khilafu maulama, kuna kauli nadhani kama 8 hivi katika tafsiri zao kutoka ni kiapo aina gani, lakini kwa hali yote ni kiapo, naweza kusema kwamba mtu hajakusudia kiapo. Kama ikiwa mfano ulimi ni kitu kimemtoka tu hajakusudia, kwa tafsiri moja maulama, au kawaida ya maulama, kawaida ya Waarabu wanapozungumza wakasema la wallah, kwa mfano kama hiyo, pia kauli hiyo ipo, ziko nyingi kauli. Lakini Mwenyezi Mungu hakuchukuini kwa maana hakuadhibuni kwa viapo ambavyo kwamba vya upuuzi upuuzi, walakin yuakhidhukum bima aqadtum al-ayman, lakini anakuchukueni kwa maana atakuadhibuni kwa viapo ambavyo kwamba mumeviazimia, nyoyo zenu zimeazimia kwamba ni kiapo hicho. Sasa ikitokea kama hivyo umeazimia kama ni kiapo, basi utasema utafanya nini? Mwenyezi Mungu anasema fakafaratu it'amu asharati masakin. Hilo jambo la kwanza. Basi kafara yake ni kulisha maskini 10, min awsat ma tut'imuna ahlikum, katika chakula ambacho kwamba ni cha kiasi kati na kati katika vyakula ambavyo kwamba mnalisha watu wenu. Na chakula cha kati na kati wako waliokifasiri kwamba yani kwa sababu mtu asifanye israfu wala asifanye ubakhili, wengine kwamba ni chakula ambacho si kizuri sana si kibaya sana. Na hii si kizuri sana wala si kibaya sana ni kwamba inajuzu, si kwamba ukitoa kizuri zaidi itakuwa umefanya makosa. Ni kitu kinajuzu tu hivyo, usitafute kitu kibaya ndio ukalisha watu. Cha kati na kati ambacho kwamba kwa kawaida watu wanakula kinatosha, na ukiongeza kikawa kizuri, basi malipo yako pia yatakuwa mazuri. Kwa hivyo kafara yake ya kwanza ni hiyo moja, katika moja ya kwanza ni hapo, ama ulishe au kiswatuhum, au uwavishe maskini 10. Na kuwavisha ni nguo ambayo kwamba inatosha kwa kusalia, mfahamu Nguo ambayo kwamba inatosha kwa kusalia, kwa kauli moja maulama, basi inatosha kuwavisha. Kama utapa fulana ya juu na seruni, basi inatosha. Kama utapa kanzu kwa mfano ilikuwa ina stiri, inatosha, namna hivyo. Au tahriru raqaba, au kumwachia huru mtumwa. Kwa mambo matatu haya utachagua nalo utakalo ufanye, ama walishe maskini 10, au wavishe, au achie mtumwa. Kwa leo mtumwa ndio hayupo tena, tabu kumpata mtumwa. Kama huwezi hayo, ndio Mwenyezi Mungu anasema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, kama huwezi hayo, hukuyapata hayo, basi ndio utafunga siku 3. Mfahamiane? Kwa hivyo kafara yake ni namna hiyo. Na huku mwisho angalia Mwenyezi Mungu alivyosema, yani sisi tunapenda kuwapa.
Mwisho anasema wahfadhu aymanakum kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Vihifadhini viapo vyenu, msiape ovyo ovyo mkakithirisha viapo kila wakati na hapa na hapa na hapa, kafara na kafara makafara yatakukalia. Kwa hivyo hizo ndio vya kufanya. Usiseme kama utakufunga kwanza. Kwanza una mtumwa au utamwachia huru ama mtumwa au utalisha maskini 10 au utawavisha. Hukuyaweza hayo, ndio utakwenda huko katika kufunga siku 3. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.